Rais Daktari John Pombe Magufuli amesema hayo wakati wa kuweka jiwe la msingi la mabweni 20 yenye ghorofa 4 kila moja yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi takribani 3840 katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo amewataka Watanzania kumwamini na kuendelea kuwa tulivu katika kipindi hiki cha mpito.
Kwa hiyo wapiga dili wajiandae kulia. Huu ni ukweli wala sifichi, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tulizoea nchi hii kila mahali madili tu, misheni za kila siku zinafanywa. Nitazibana na nitaendelea kuzibana kweli kweli, ili fedha ziende kwenye miradi ya faida ya Watanzania. Tunapita katika wakati mgumu wa kufanya transitions, wakati wa kufanya mabadiliko kutokana na tabia tulizokuwa tumezijenga katika nchi yetu. Nataka iwe nchi nzuri ya Tanzania. Naomba mniamini jamani.
Akizungumzia kuhusu suala la mikopo kwa wanafunzi, Rais Dr. Magufuli amesisitiza kuwa mikopo ya wanafunzi itakwenda kwa wale wanaostahili pekee na kuwataka wanafunzi hao kuzingatia kile kinachopelekwa vyuoni na kuacha kutumika katika masuala ya kisiasa.
Huwezi ukawa unahangaika unatafuta fedha za kuwapa mikopo, wakati huo unahitaji kujenga treni, wakati huo huo unahitaji kujenga barabara, wakati huo huo unahitaji kulipa mishahara, wakati huo huo unataka kutoa elimu bure, wakati huo huo Karagwe wana njaa, wakati huo huo wanahitaji madawa ya watu kwenye mahospitali. Alafu wapo wengine wanataka kukudrive kana kwamba hela unayoikusanya ni kwa ajili yao tu. Ni vizuri uwe ni popular president, lakini utimize yale ambayo umeahidi kuyafanya. Pasitokee mtu wa kukudrive. Ninajua mmenielewa.
Aidha, ameitaka bodi ya mikopo kufuatilia na kukusanya madeni ya wanafunzi waliokopeshwa fedha na serikali na wamekwisha kumaliza elimu zao, ambapo amesema mpaka sasa serikali inadai zaidi ya shilingi trilioni 2.
Haiwezekani serikali inakuwa inatoa tu mabilioni mabilioni huku hazirudi, unatoa tena hazirudi, na hakuna mechanism yoyote ambayo imetengenezwa na wizara au na bodi inayohusika kudai hizo fedha. Sheria iko wazi kwamba usipolipa ndani ya miezi 12 nafikiri, baada ya kuhitimu unaanza kukatwa polepole. Unaweza pia ukashtakiwa. Sasa msitumie hizi sheria ili tuweze kukusanya hizo fedha ambazo zinatakiwa zitumike kwa ajili ya kuwasomesha vijana wetu.
Kwa upande wake, waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na ufundi, Profesa Joyce Ndalichako ameonyesha kusikitishwa na upotoshaji unaofanywa na baadhi ya vyombo vya habari kuhusiana na suala la mikopo na kulazimika kutoa ufafanuzi wa suala hilo.
Naomba sana vijana tusome, ndio kazi ambayo imetuleta shuleni. Vijana wangu, tuepuke kujiingiza kwenye masuala ya siasa na tuepuke kushabikia mambo ambayo hatuna takwimu ambazo ziko sahihi. Zoezi la kuwapa wanafunzi mikopo linaendelea. Mpaka sasa hivi tumeshafanya malipo kwa wanafunzi 11,332 wa first year na wanafunzi 32,997. Na vile vile tumeshafanya malipo kwa vyuo kwa ajili ya tuition fee kiasi cha shilingi bilioni 40. Hizo ndio taarifa sahihi. Sasa nimeshindwa kuelewa kwamba nimeona baadhi ya vyombo vinasema kwamba wanafunzi 66,000 wamekosa mikopo. Ndugu zangu wa Tanzania, kama huna data tusipende kuwa tunaongea. Wanafunzi waliodairiwa ni 58,000. Sasa itakuwaje waliokosa mikopo 66,000? Najua kwa kweli mambo mengine Mheshimiwa Rais mimi nimeona niachomeke, kwa sababu kama lengo ni kutuvunja moyo, mimi niwaambie hivi, mnatupa nguvu.